Baada ya sasa pale nini kilifuata?
Baada ya mgogoro ule kuisha, maisha yaliendelea tu vizuri, tukakaa kwa amani, tukafanikiwa kupata watoto. Mtoto wa kwanza tukajifungua mke wangu mtoto wa kwanza, baadaye akaja tukapata mtoto wa pili, tukaja tukapata mtoto wa tatu. Maisha yalikuwa mazuri tu, ni furaha na amani.
Kwa mtu yoyote yule ambaye kitu kama hicho kinaweza kikamtokea kwenye mahusiano yake, yawe ya kawaida iwe ni ndoa, lazima kidogo huenda hata ka upendo kadogo kakapungua kwa yule mtu ambaye alimfanyia kila kitu ambaye ni mtu wako. Kwako wewe ilikuwaje? Baada ya ile tukio kutokea, upendo ulipungua au uliendelea kuwa vile vile?
Kwa kuwa mke wangu nilikuwa nampenda sana, sababu nilitoka naye mbali. Kwa hiyo nilisahau yale yote, nikapotezea akaisha. Kiukweli nilimpenda sana, bado niliendelea kumpenda sana mke wangu. Tukaendelea tunaishi kama zamani, kama hakuna jambo lote lilikuwa ambalo limetokea. Lakini baadaye, baada ya miaka kwenda, tulipopata watoto, kuna mtoto wetu ambaye wa mwisho mdogo alikuja kupatwa na maradhi kidogo, akawa anasumbuliwa na maradhi sana, kuumwa umwa. Tukampeleka hospitali, aliishiwa damu. Alipoishiwa damu, alihitajika kuongezewa damu. Ilibidi sasa wazazi kama wazazi au wanafamilia tuweze kujitolea damu kwa ajili ya kunusuru maisha ya mtoto. Na baba kama baba nilijitolea kwenda kutolea damu, lakini baada ya kufanya vipimo vya damu ikaonekana kwamba damu yangu na yake haviendani,
Damu yako na yake haviendani.
haziendani. Hapo ilinitia mashaka, kaanza kupata na mashaka, inakuwaje? Ndio niliporudi kuongea na rafiki yangu ambaye wa muda mrefu, muda mwingi nakuwa naomba ushauri kwake. Nilipomuelezea kuhusu hilo, akaniambia ni mambo ya kawaida tu yanatokea, kwamba unaweza ukanani na damu zisiendane, kwa hiyo ni vitu vya kawaida, wewe potezea. Kapotezea, akamtolea damu watu wengine, maisha yakaenda. Lakini kichwani kwangu ilikuwa bado kuna maswali najiuliza, inakuwaje? Inakuwaje damu yangu na mtoto isiendane? Ndipo hapo nilipoanza kufanya uchunguzi zaidi, kwenda kwa wataalamu wa masuala ya nini ya afya. Baada ya hapo, baada ya kwenda kuwauliza wataalamu wa masuala ya afya, majibu walionipa kwamba haiwezekani, yani baba kama mtoto ni wako, vinasaba visiendane na vya mzazi, lazima vitakuwa vinaoana tu,
Kwa mnaweza mtafanana kwa vitu vingi.
mtafanana kwa vitu vingi. Hapo ndio ikazidi kunitia mashaka zaidi, inakuwaje? Nilipokuja kumuuliza mke wangu, kwa upande wake alikuwa mkali sana. Alikuwa mkali juu ya hilo, na ikaibua mgogoro sasa upya. Kawa ugomvi ni mkubwa, hataki kuelewa.
Mke wako ulimuuliza nini?
Nilimuuliza kuhusu inakuwaje sasa damu yangu na ya mtoto visioane. Hiyo ni baada tayari mtoto ameshapona, amerudi kama kawaida, mambo mengine yanaendelea. Ilibidi kwa muda ule nilikaa tu kimya, ila baadaye ilibidi nimuulize sasa mke wangu, inakuwaje jambo kama hili inakuwa hivi, kwamba mimi damu yangu mimi isiendane na damu ya mwanangu. Mke wangu alikuwa mkali katika jambo hilo. Mgogoro ukawa mkubwa, ilibidi mwisho wa siku familia iingilie. Familia kama familia, familia yangu na familia yake wakaingilia kati, tukawekwa chini kuhusiana na jambo hili tuelezee. Lakini mwisho wa siku suluhisho lilikuwa ili kuweza kuwa na uthibitisho kwamba hawa watoto ni wangu au sio kwangu, ilibidi familia kama familia zote tuamue. Wakashauriana kwamba twende tukacheki DNA, saba vya DNA, ndio twende tukaangalie.
Kapime.
Mimi kama mimi nilikubali kwenda kuangalia, na pia mwanamke alikubali. Ibidi sisi kama sisi tufuate utaratibu, maanake kunakuwa kuna utaratibu, kwa sababu masuala haya ya DNA hayafanyiki tu labda useme labda uende hospitali yote kwa nini, bali lazima uende maabara kuu ya taifa, ndio unakuwa mnapata fursa ya kuweza kupata vipimo kwa ajili ya kuangalia DNA kwamba kama ni ya watoto au vipi.
Na inakuwa rahisi hivyo mtu kwenda tu maabara pale kuu ya taifa na akanani akapata hivyo vipimo?
Hapana, haiwezi kuwa rahisi, kwa sababu sio kwamba mtu kila mtu unaweza ukaenda, ila mpaka labda jambo litakapotokea jambo fulani. Kutokana na mgogoro ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba hadi tulifikia hatua tulikuwa tunataka tuachane, ilibidi twende Masuala kuachana na nini. Kwa mgogoro ulikuwa mkubwa sana. Ndio baada ya kushauri tukaenda kuomba kwamba tuombe kupima DNA kucheki watoto ili kuweza kutatua huu mgogoro. Na ndio tulipopata hiyo fursa kwenda maabara kuu ya taifa kwa ajili ya kucheki vinasaba vya nani, vya watoto hao. Lakini baada ya kucheki vinasaba, tulipokaa baada ya muda, kwa sababu hupewi majibu hapo hapo, baada ya muda ndo mnaitwa mwende mkachukue majibu juu ya vinasaba. Jambo lililoniumiza zaidi, nilikuja kukuta kwamba DNA inaonyesha mimi na wale watoto hakuna uhusiano, ni kwamba sio wanangu wote, kwamba sio wanangu.
Sio wanao?
Hilo ni jambo ambalo liliniumiza sana. Liliniumiza sana, nilifikia hatua kwamba mpaka nilikuwa natamani nijiue. Ikafika kipindi nilikunywa vidonge. Nienda kununua vidonge dukani, nikameza vidonge ili niweze kujiua, kwa sababu ilikuwa inanitia mawazo sana. Kameza vidonge, nikaja nikanusurika, kwa maana walinichukua wakati mimi nimemeza vidonge, nimezidiwa, sijitambui. Ikawa wakanipeleka hospitali, nakuja kuzinduka naishwa nakuta niko hospitali. Jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana, nilikuwa naumia sana. Kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana, nilikuwa namheshimu. Sikutegemea kama siku moja atakuja kufanya vitu kama hivi.
Na wale watoto sasa wewe ndio ulikuwa responsible kwa kila kitu.
Wale watoto mimi ndo nilikuwa, kwa sababu ni wanangu, yani nilikuwa tokea kipindi hicho sijui kama sio wanangu, ninajua ni wanangu, kwa hiyo ni tokea kuwalea, tokea malezi yao, mimi ndo nilikuwa nahusika kila kitu. Tokea nimewalea, kusoma kwao, sababu wa kwanza yuko chuo kikuu, wa pili yeye yuko sekondari, afu mwingine ni anasoma nasari. Kwa hiyo wote kuwasomesha, gharama zote ni juu yangu mimi.
Na watoto walikuwa wanajua wewe ni baba.
Watoto walikuwa wanajua mimi ndo baba yao mzazi, mama yao hakuwahi kuwaambia chochote kwa sababu mama yao yeye ndo alikuwa anajua siri yote. Kwa hakuwahi kuwagusia chochote wale watoto juu kwamba mimi ni baba yao sio baba yao. Kwa watoto walikuwa wanajua mimi ni baba yao na mimi nilikuwa najua wale ni wanangu wa kuwazaa. Kwa nilikuwa na upendo mkubwa sana kwao kuliko kawaida. Kwa nawajali kwa kila kitu. Yeah.
Sasa wewe umeshaonekana tayari watoto sio wako. Manake au sio wako kabisa, maana hadi vipimo vimethibitisha hilo. Sasa ulikuja kugundua watoto ni wa nani au kugundua?
Baada ya mgogoro kuwa mkubwa ilipofikia, kwa sababu nilishakatishwa tamaa kutokana na jinsi alivyonitesa mwanamke ninavyoumia juu yake. Nikaa nimefikia maamuzi baada ya kuitwa ndugu, tukiita tena kikao, ndugu tukae. Ibidi mimi kama mimi nilifikia maamuzi ni bora tuachane na mwanamke kuliko kuendelea naye. Ndipo hapo sasa mwanamke akafunguka juu ya jambo hili la watoto na muhusika kabisa wa hawa watoto. Kilichoniumiza zaidi na kunipa machungu ambacho sikuweza kuamini, yule rafiki yangu ambaye siku zote ndo naenda kuomba ushauri kwake, ambaye tokea muda nimesoma naye, rafiki yangu, yani rafiki yangu wa kila kitu, ndio muhusika wa haya mambo yote, yani ndio mtendaji wote. Kumbe hawa watoto wote watatu ni wakake, kwa maana wako kwenye mahusiano muda mrefu bila mimi kujua, wamenizunguruka, wana mahusiano hadi wanafika hatua kwamba wamezaa bila mimi kujua.
Sio mazuri, lakini inasikitisha, pole sana.
Asante sana.
Baada ya kugundua sasa rafiki yako ndo amefanya hicho kitu ambacho ni kitu kibaya zaidi, na huku akijua kabisa yule ni mke wako na wewe ni rafiki yake, toka ni kutoke. Mahusiano sasa yakawaje wewe na yule?
Sikutaka kumuuliza chochote rafiki yangu sababu nilijua siwezi nikamuuliza chochote, sababu tofauti na hivyo najua ningeweza kufanya jambo baya hata kama kumuua, ndio nilichokuwa nafikiria. Ila nikaamua ni bora niachane naye. Nikaachana na mwanamke mwenyewe, ilibidi nimpe talaka mwanamke. Nikaachana naye. Yeah. Kwa mwanamke akaendelea na mambo yake na akawachukua watoto akaenda kuishi nao kwa alipoenda. Kwa tokea kipindi hicho mimi na huyo rafiki yangu sijawahi kuwa na mahusiano naye tena, yani urafiki wetu kuanzia hapo ulikufa, sababu niliona sio mtu mzuri, yani ni mnyama, hastahili hata kidogo kuwa rafiki, kwa maana hafai. Yeah.
Sasa watoto bado wanaendelea kukutafuta kwa sababu wamekuwa wakikuita wewe baba na wakikutambua kama wewe ndio mzazi wao wa kiume kwa muda mrefu sana. Toka hilo tukio limetokea, huo mgogoro umetokea, walivyoondoka, ni sasa hawakutafuti?
Na au iko vipi?
Kiukweli baada ya hilo swala kutokea, kwa sababu lilinichanganya sana mimi. Kwa hiyo hata mimi sikutaka tena kujua taarifa za kuhusu wale watoto, kwa sababu ilikuwa hata kuwasiliana nao, hata labda nionane nao ni maumivu, inazidi kuniumiza. Kwa hiyo ilibidi nikae nao mbali kabisa. Sikuwa na mawasiliano na mama yao wala watoto. Kwa wakawa watoto wanaishi na mama yao kivyao na mimi nafanya mambo yangu kivyangu. Sababu kitendo cha kuwaona tu wale watoto nilikuwa naumia zaidi, kwa sababu nimewalea, nimegharamika sana juu yao. Afu mwisho wa siku nakuja kugundua kwamba sio wanangu. Ilikuwa nikiwaona tunazidi kuumia kwa kweli. Yeah. Na kwa taarifa nilizozipata za hivi karibuni, nasikia kwamba yule mwanamke na mwanaume wanaishi pamoja na wamezaa tena, wana watoto wawili.
Wanaishi pamoja?
Wanaishi pamoja, wamezaa. Sifahamu wanaishi wapi, ila nilivyosikia kwamba wanaishi pamoja na wamezaa, wana watoto wawili. Kwa hilo ni jambo ambalo kwa kweli siamini kama rafiki yangu wa damu, rafiki yangu wa muda mrefu ambaye maisha yetu yote tumekuwa pamoja, anaweza akanifanyia jambo kama hili la kinyama. Linahuzunisha kwa kweli.
Pole sana.
Asante sana.
Sasa kwa tukio na ambavyo namna ambavyo limetokea, yani kiukweli hata kama ningekuwa ni mimi lingeniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Japo sihisi kama watu wote inaweza ikawaathiri. Nataka kufahamu kwa upande wako, kuna namna yoyote ambayo ilikuathiri kidogo kwa ile tukio lilivyotokea?
Sio kidogo, iliniathiri sana. Iliniathiri sana. Baada ya matukio haya yote kutokea, ikawa hata kazini utendaji wangu wa kazi haukuwa mzuri kwa kweli. Mawazo na vitu vingine vilikuwa vinanifanya naharibu kazi, yani siwezi kufanya kazi kwa kile kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo ikatokea mwisho wa siku nikasimamishwa kazi, nikafukuzwa kazi yani. Yeah, nikawa sipo tena kazini. Kutokana na tatizo likaendelea linaniumiza zaidi, ilibidi mimi mwenyewe niweze kuanza kutafiti kwa nini imekuwaje hadi watoto wamekuwa sio wangu, ina maana mimi sina uwezo au vipi? Ilibidi ndio niende kufanya vipimo sasa, kucheki vipimo tena vya afya, kwenda kuangalia mimi mwenyewe. Ni jambo ambalo limenitesa sana. Baada ya kuja kugundua kwamba sina uwezo, yani mimi kama mimi sina uwezo wa kuweza kumpa mwanamke au msichana ujauzito. Hilo ndio jambo kubwa ambalo linazidi kunitesa zaidi.
Hauna kumbe.
Sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito.
Sasa hii inawezekana ikawa ndio sababu iliyomfanya mke wako labda azae na mtu mwingine pembeni ambaye ni rafiki yako.
Ndio mpaka limetokea hilo, nahisi ndio sababu kubwa iliyofanya iwe hivyo, japokuwa pasipo mimi kujua. Ndio maana mwanamke akaenda kutoka nje. Baada ya kuona muda mrefu tumekaa tu hatujapata nini mtoto, kwa akaamua kutoka nje akaenda kuzaa na mtu mwingine.
Ina maana unataka kuniambia mpaka mke wako anatoka na kwenda kuanzisha mahusiano na mtu mwingine pembeni na kupata naye watoto. Ina maana alikuwa analijua tatizo lako au alikuwa halijui?
Baada ya ndoa tulikaa muda kipindi kirefu kidogo toka tumeoana, hatukuweza kupata mtoto. Yaani ilichukua kama miaka miwili hivi hakuna mtoto tuliyepata tukia kipindi ambacho tumeoana. Na hisi labda huenda hiyo ikawa ndo sababu kubwa ambayo iliyopelekea yeye kama yeye kwenda kufanya hayo aliyoamua kufanya na kwenda kuzaa nje. Yeah.
Lakini kwa mimi binafsi, haya ni maoni yangu, sisi kama ilikuwa sawa sana kwa yeye kuchukua huo uamuzi, kwa sababu pengine mngeweza kukaa kwa pamoja mkajadili na mkatafuta namna ya kulitatua, sababu unajua hata kama ni matatizo ya kiafya kuna yapo ambayo mtu anazaliwa nayo, yani hawezi kuwa hivyo kuzalisha, lakini kuna yako ambayo yanasababishwa na mifumo ya maisha ambayo kuna namna fulani ukijitibu yanaweza yakakaa sawa. Au hili unalizungumziaje?
Labda nahisi kwa sababu kwenye ndoa tulikuwa tuna shauku sana kupata mtoto. Ndio maana labda mwanamke baada ya kuona hivyo hakutaka kunishirikisha mimi, akaamua afanye hayo aliyofanya yeye, unakwenda kutembea nje.
Rafiki yako anajua yule ni mke wako na mke wako anajua yule ni rafiki yako. Nani ana makosa hapa?
Wote kwa pamoja wana makosa, kwa sababu rafiki yangu anajua kwamba yule pale mimi ni mke wangu na mke wangu anajua kwamba yule ni rafiki yangu. Lakini kinachokuja hapo kwamba hawa wote wawili inaelekea muda mrefu sana walikuwa na mahusiano ambao yalikuwa mahusiano chini chini, hayajulikani, yalikuwa ya kujificha. Yeah.
Na ni kweli kwamba Wamekosa hata aibu ya maka sasa hivi waniambia wako pamoja, maana huko ni kukosa aibu kabisa kwa wewe. Yaani mpaka sasa hivi wameamua tena wakae waishi pamoja. Hawawachi na kufikiria kwamba huyu akijua huyu itakuwaje.
Wamekosa aibu labda kutokana wamependana sana na mke wangu labda hajanipenda mimi kama alivyompenda huyo, ndio maana ukute mpaka wameamua waende wakaishi sasa pamoja ili kunionyesha. Mwisho wa siku kiukweli nawachukia sana wanawake. Nawachukia yani. Sitamani hata kumuona mwanamke, naona wanawake wote lao moja, yani wana moyo mmoja tu, hawana huruma. Yeah.